Mipango leo imeingia siku ya saba katika harakati za kusikiza maoni kutoka kwa wananchi na washikadau katika sekta mbalimbali kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023. Mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kupitia mchango wa asilimia 3 umepigiwa upatu na wananchi waliojitokeza leo, huku wenye makampuni ikiwemo yale ya viwanda vya sukari wakitaka ada zinazopangwa kukatwa zirejelewe. Sydney Chazima sasa anaeleza kwa kina.
Huku siasa kuhusu mswada wa kutoza ada ya asilimia 3 ili kufanikisha mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu zikichacha, kamati ya bunge ya fedha na mipango inazidi kusikiza maoni kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023. Mpango wa Rais William Ruto wa kujenga nyumba za bei nafuu umekuwa ukipata upinzani sana, haswa kutoka kwa tabaka la wanasiasa na Wakenya kwa kijumla. Ila leo kunao wenye maoni kinzani.
I think what Kenyans are having are fears of not sharing. We are afraid not to share. Ile pesa ambayo unatoa hata kama ni kidogo, why not help your fellow Kenyan? If at all you have that small salary, you're supposed even to be happy because ile pesa una contribute hata ifiki mzinga ya Gilbey's. Pesa kidogo sana.
As musicians, the biggest challenge that musicians of this country has today is housing. You're unapiga show, unaimba, pesa yako yote inaenda kwa rent. But if this levy goes through, then we believe it's our time to benefit.
Licha ya mpango huu kupigiwa upato, Wakenya wameelezea hofu yao kuhusu sheria za kulinda ugavi wa nyumba hizi na hata fedha zitakazokatwa.
Sometimes there is this problem of having our money not being regularized.
The National Assembly to do, the bicameral house in fact, is you see how there can be accountability and transparency in this process so that the deserving Kenyan can be able to get.
The housing fund will only come into operation after the passing of regulations. So this is just the first process. So if this is the light of day, then there's going to be another process of coming up with regulations about who qualifies for the housing project, how do they pay, what happens if they default.
Washikadau kutoka sekta ya viwanda vya sukari nchini wameelezea hofu kuwa kuondolewa kwa bidhaa fulani zilizokuwa hazitozi ushuru awali kutapelekea kupanda kwa gharama ya ukulima wa sukari.
We are increasing the cost of fertilizer when we need to be increasing food production. We are increasing the cost of pest control products when we need to be increasing our yields in the farm. And we therefore see that this will discourage either use or encourage the lowering of dosages of how the fertilizer and pest controls products would be used.
Shughuli hii ya kuchukua maoni kutoka kwa wananchi imefikia tamati leo hii, huku kamati hii ya fedha na mipango ikiwa mbioni, kwani ina makataa ya tarehe 30 mwezi Juni ili kuhakikisha mswada huu unakubalika.
The finance bill cannot possibly just pass as it is. There has to be some amendments that have to be made so that one, they're in line with the Constitution.
Sydney Chazima, NTV.